Gospel artist kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unamwimbia Mwenyezi Mungu. Wewe hutaki mambo ya kina Kimbunga haya sijui hawa unanitesa.
Sijui
Ya nini hayo bwana, wakati tunajua mwisho wa siku tutarejea kwa Mungu. Sasa tutaenda kuulizwa bwana, wewe na hawa vipi?
Unajua dunia ni kubwa na dunia pia ina vitu vingi. Kwa hiyo kila nafasi, kila eneo pia linahitaji watu wake pia. Kwa hiyo hata kina Kimbunga pia kwa upande wao pia nao wana play part yao. Kwa sababu kuna watu aina ambao wanahitaji huduma tofauti. Kwa hiyo kama mimi hapa unaona na hudumu kwenye upande mwingine ambao watu wanataka faraja, watu ambao wanataka kusikia Mungu anasema nini kwa ajili yao. Lakini pia tukija kwa upande mwingine kama kina Kimbunga, nao pia wana play part ya kusifia watu wengine. Anaweza akasifia mke wake, anaweza akasifia. Umeona? Kwa hiyo kiivo yani ndo tumegawanyika katika mazingira hayo.
Okay, sawa. Na wakati ukiwa shule labda talanta yako hii uliigunduaje au ni umekuja kujipata wakati ukiwa ukubwani?
Siwezi nikasema nimeipata nikiwa ukubwani. Talanta ya kuimba kwanza mimi nimejianza kujipata mwenyewe nikiwa mdogo. Kwa sababu cha kwanza kabisa wakati niko na miaka 7 8 hivi nafikiri, nilikuwa napenda sana kufuatilia mziki. Na haswa nilikuwa napenda kusikiliza mziki mzuri. Umeshanielewa? Kwa hiyo hiki kitu nilianza kuja kuanza ku flashback ya kadri ninavyoendelea kukua. Nafikiri nilipofika darasa la 7 hivi, nilianza tu pale nilianza kugundua kama nina kitu, kwa sababu wakati unajua kwamba kwenye shule zile za msingi tunakuwa na vipindi vya dini vile tunafanya uimbaji. Lakini niliona kabisa kwamba mimi nina kitu cha tofauti. Vile tukipewa nafasi za kuimba naimba, lakini
Kwenye madebate yale.
The way watu ambao wanakubali nikaona kwamba hichi ni kitu. Lakini japokuwa sasa katika nyakati hizo nilikuwa sina uwezo wa kuandika mziki. Umeona? Nilikuwa sina uwezo. Napenda sana ningeimba lakini uwezo wa kuandika sina, lakini naimba nyimbo za watu wengine naweza. Lakini sasa
Na watu gani hao ambao ulikuwa unapenda sana kuimba nyimbo zao?
Watu ambao nafikiri ilikuwa zamani ilikuwa ni mziki wa Bongo Flava. Umeona? Nilikuwa nafuatilia sana kama Kasim Ganga, kina Malo. Nilikuwa napenda, niseme nilikuwa napenda muziki mzuri kina Belle 9, kina nani, nilikuwa napenda muziki mzuri. Kwa hiyo nilipofika kidato cha pili nafikiri, hapo sasa ndo talanta ilianza kukua zaidi, kwa sababu nilianza sasa kupata upeo wa kuandika at least maneno mawili matatu. Yeah, hapo ndo kipaji kikaendelea kukua zaidi.
Sawa na kwa hiyo baada ya kufika chuo pia unajua chuo ni eneo pana huko chini, ukupata changamoto yoyote yawezekana kwa wazazi, na umesema kwamba ulikuwa unapenda penda muziki ule wa kizazi kipya.
Yeah.
Kwamba hakuwa wanakuchukulia kama muhuni labda au kwamba huyu mtoto huyu mbona tusi tukampoteza huyu baba fulani, unamuelewa mwanao, unamuelewa Moses kweli?
Kitu pekee ambacho naweza kusema, wakati niko nimezungumza maeneo naanza kujipata sasa nikiwa form 2 hapo. Yani familia ianza kuelewa kwanza ninachokifanya. Kwamba napenda muziki, wakaanza kuelewa.
Ndio.
Nashukuru babangu alikuwa ni promoter mkubwa sana. Alianza kwa sababu mimi nakumbuka nikiwa form 2 nilikuwa nafanya kuimba, lakini pia sasa nilikuwa naimba hip hop. Lakini kipindi hicho pia nikaanza kudance. Kwa hiyo kudance ndio ikatangulia kuhiti zaidi nikiwa shuleni. Kwa hiyo watu wakawa wanapenda sana the way ninavyo dance. Umeona nyimbo zozote zile watu wengine, yani ukipiga watu wanatamani angekuwepo Bwana Moses hapa angetisha sana. Kwa hiyo ikawa inavuma hiyo. Sasa kumbe hawajui kwenye upande wa pili wa kuimba sasa na ukurasa huo. Kwa hiyo sasa nilianza kupatikana kwenye kuimba kwenye ma concert mbalimbali, kwenye sherehe za mahitimisho kama form 4 hivi, watu wakaona ana kitu. Ndio kipindi hicho sasa nikiwa form 2 ndo nimeanza kuingia studio kwa mara ya kwanza.
Na ulifanyia chochote kile labda ulivyogundulika kwamba una kipaji kimoja cha kudensi na baadaye ukaja kuwa labda kujitambua unajua kuimba. Ulishikilia wapi zaidi, kwenye kudensi au ndo ulikuja kwenye uimbaji zaidi?
Kwa kweli nilivyojipata kwenye sauti nikaanza kuimba, nikaachana kudensi.
Na aliyekugundua kama una kipaji cha kuimba vizuri kabisa, labda unajua kila kitu kinavumbuliwa, huwezi kukivumbua mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo aliyekugundua una kipaji cha kuimba kwa uzuri kabisa alikuwa ni nani na akakupa moyo na kukupush?
Aliyonipa moyo na kunipush ni braza wangu kabisa, ambaye ni braza wa kwanza, anaitwa Braza Juri. Au anaitwa Vunja Katari. Umeona? Huyo hapo bwana alianza kugundua kwa ukaribu zaidi, kwa sababu wakati niko form 2 nimeeleza kipindi ambacho nakaribia kumaliza mtihani wa kidato cha 4, cha pili.
Aliniambia kwamba alinipa promise kwa sababu nilikuwa namwambiaga, yeye alikuwa anaishi Mbeya, mimi naishi Iringa. Kwa hiyo nilikuwa namwambia brother, mimi nina kipaji cha kuimba. Kwa hiyo yeye alivyo take time akaja akanisikiliza kule kijijini, akakaa akaniambia mwezi fulani ukimaliza mitihani nitakupeleka studio Mbeya. Na kweli ilipofika tarehe hizo hakusita, akanipeleka studio kwa mara ya kwanza. Na nilipofika pale studio kweli yule producer akasema una kipaji, una sauti pia, ya unaweza ukaimba vizuri mwisho wa siku. Kwa yeah.
Hapo okay. Nataka kufahamu uko chuoni, lakini pia umesema umeanza kuandika nyimbo zako ukiwa form 4.
Na Form 2.
Form 2.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia muda wa kusoma ulikuwa unapangaje? Na form 2 ni darasa la mitihani. Muda wako unaandika nyimbo, unaimba, and then bado shule inakutegemea, masomo inabidi ukae chini usome, and then ukae chini pia uandike nyimbo. Muda uko unaupangaje ratiba zako?
Ratiba zangu unajua bwana, Mwenyezi Mungu akikupa kitu automatically utakifanya kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mimi katika mazingira hayo ambayo bado nilikuwa mwanafunzi lakini pia bado nashikilia elimu. Nakumbuka kuna kipindi ni kweli nilitaka kuchanganya hivi vitu viwili kati ya elimu lakini pia mziki. Na kuna nyakati niliona sauti inaelekea zaidi kwenye mziki kuliko darasani. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu bado alikuwa amenipa IQ kubwa ya kwenda kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Na pamoja na hayo changamoto kuingia studio, unajua ukishafanya recording, yani ile akili sasa ya utoto inaanza kuhama sasa, kuhamia kwenye kitu ambacho naona watu wengi wanakiface. Kwa muziki watu wengi walikuwa na face, kila nikipita mtaani nyimbo zangu zinaita, zinapiga. Kwa hiyo nikaanza kuchanganyika, nikaanza kuingia muziki, lakini bado kwenye elimu nikirudi darasani japo.